Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, nafikiri tuko na muda wa kutosha, tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho tuko vizuri, tumejiandaa. Ni mechi ambayo tunaichukulia umuhimu kama mechi zingine zilizopita, kwa sababu mechi za ligi ni mechi ambazo zinafanana, ni mechi ambazo zote zina uzito sawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tumejiandaa kama mechi zingine zilizopita. Mimi nafikiri kushinda unaweza ukashinda popote pale. Kwa hiyo sisi mchezo wa kesho pamoja na kuwa tuko nyumbani tumeuchukulia umuhimu ni kwamba tunahitaji pointi 3 za nyumbani na vile vile tutahitaji pointi 3 za nje ya nyumbani. Mimi nafikiri tumejiandaa. Msimu uliopita ni msimu mwingine na huu ni msimu mwingine. Kwa hiyo inawezekana maandalizi ya msimu uliopita yalikuwa mengine na maandalizi ya msimu huu ni mengine. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana na Geita kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3. Ni timu kama timu zingine, ni timu nzuri, ni timu ambayo inapambana, inataka nafasi na sisi tunapambana kutaka nafasi. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo tunaiheshimu, lakini tunahitaji pointi 3. Mimi nafikiri wao hawatekelezi kwa sababu wanafika golini lakini wanashindwa kufunga. Sasa kazi ya kuingiza mpira golini ya kwao, sio ya kwetu. Sisi tumeshawafundisha namna gani wana build mashambulizi kutoka nyuma, katikati mpaka kwenda mbele. Kwa hiyo wanapofika pale kufunga ni kazi yao. Nafikiri hilo tumelifanyia kazi na tunataka kuliangalia katika mchezo unao. Wachezaji wako vizuri kwa sababu hata wao hawajapoteza mchezo wowote. Mbona wako vizuri kisaikolojia na wako tayari kupambana.
Mchezo mpira miguu ni mchezo, kila siku vitu vinakuwa vinaibuka ibuka. Kwa hiyo mechi ya kesho vitu vingi tumeelekezwa na benchi la ufundi, vipya vya zamani. Kwanza kabisa nashukuru kwa mechi ambazo zimepita wameweza kutuunga mkono, na mechi ya kesho naomba waje, kwa sababu kesho kutakuwa na burudani kwanza. Sisi wenyewe hatutakubali kupoteza mchezo, tutataka tupate matokeo na wenzetu nao watataka matokeo. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mimi naamini kesho tutashinda.
Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.